Ushindi Online Solution. Ndipo mwishoni mwishoni mwa ukingoni mwa masomo yetu ya MySQL. Leo nakuletea function nyingine ndogo nzuri tu ambayo itakusaidia kwenye kuapply SQL sehemu mbalimbali, na hii ni function ya null function. Null function and not null function. Nimeamua kuiweka pamoja kwa sababu yenyewe inaendana na iko to opposite. Yaani ni vitu vile ambavyo viko opposite lakini vinafanya kazi moja. Null function kwa maneno tunasema ni null, N U L L. Hii ni function ambayo yenyewe ukija kuangalia wakati tuna introduce table kule, kama unakumbuka tulikuwa tunazipa table properties. Kwa mfano tulikuwa tunasema kwa null hapa tunasema not null au value. Maana tunaposema not null maana yake hiyo field yako kwenye MySQL, kwenye database hiyo field lazima iwe na kitu. Na maana ukiinsert data, kwa mfano hapo niliposema no ID lazima uingize data, na unapokuwa insert data lazima uingize. Na ukisema null maana yake ni nini? Null maana yake unaifanya hiyo table ipokee data au isipokee data. Kwa mfano labda umetengeneza database yako na ukaweka details hizi column, kwa mfano hapa student ID, first name, sex, score na class. Maana yake hizi umeziweka, kwa mfano hizi zimeweka no no no, maana not null, maana yake ni lazima zifill data. Kwa mfano siwezi kumuingiza mwanafunzi kama sijui sex yake. Kwa hiyo ili umlimit muingiza data ni lazima ufix kwamba iwe not null. Kwa mfano labda tungeongezea labda kuna row moja labda iongezeke, labda row ya description. Sasa description pale kuna mwanafunzi anaweza kuwa na maelezo, mwingine asiwe na maelezo. Kwa hiyo tunaweza tukasema hiyo not null, tunasema null maana yake tunaruhusu iwe blank. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa na maelezo na mwingine asiwe na maelezo. That's why hizi null na not null zinapokuwa zinafanya kazi. Na hii mara nyingi inatumika pale unapokuwa na create database. Kumbuka rejea how to create database and their columns zake zile columns za database. Kwa hiyo kumbuka kwa tupo set null na not null. Sawa. Kama itakuwa sijafundisha hicho kitu, maana pia kwenye null unaweza ukageuza ukaandika not na unaongeza neno not nyuma yake. Asante kwa kunisikiliza. Sasa tuendelee kwenye hii null function inafanyaje kazi. Sasa let's say tuchukulie nimeiongezea table yangu hapa. Niliongezea data. Kwa mfano tu select all from student, utakuta hichi kitu sasa hapa. Niliongezea hii column ya class kama unavyoona hapa. Umeona kuna hii column ya class niliweka properties ya null, nilipa properties ya null maana iweze kupokea data na isipokee data. Sasa kama unavyoona hapa nika insert baadhi ya wanafunzi nikaweka darasa, nikawapa madarasa na baadhi ya wanafunzi akawa na darasa. Ukiona tuna hii null ukiiona maana yake huyu mwanafunzi field haina kitu chochote haijajaza. Sasa tuone tuna null function inatumika vipi. Select all from student where, na nasema hiyo ni condition, na condition yako ndio inapoanzia hapo, na hapo ndio ndipo null function inapoanza kufanya kazi. Kwa tutasema where maana tutataja hii class ambayo nani, tutataja hiyo column ya class, where class, maana tutasema ni null function, tunaanza na null. Where class tutasema nini? Where class tutasema is null, is null. Kwa hiyo ndio syntax lazima useme is null. Kwa maana hii class tunaisema kwamba iwe null. Kwa tukipiga enter utaona itakuletea data zote ambazo class ilikuwa ni null. Nadhani umeelewa. Sasa hii itakusaidia kwa sababu msingi uielewe kwamba ipo hivi nafanya kazi hivyo. Sasa wewe kwenye database implementation zako huko utajua utaitumia tumia vipi hiyo hii is null. Sasa tuone opposite yake sasa, nimesema nitafundisha null na is na not null. Sasa turudi sasa tutumie syntax hii, tuandike select all from student where class is null. Sasa tubadilishe where class is not null. Uone italeta nini? Utaona imeleta wale ambao data zao zimekuwa filled tu. Kama unaona hapo. Nimesema haya mambo taratibu taratibu na usicomplicate. Cha msingi upige function moja baada ya function nyingine. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante sana.